Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mashabiki wa Diamond Platnumz wangetamani sana kuona siku moja Diamond akiwa na mke wake, yani akiwa amefunga ndoa kama ambavyo imekuwa kwa dada zake wawili, yani Esma Platnumz pamoja na Queen Darleen. Lakini mpaka wakati huu hapa tayari kumeshakuwa na tetesi za chini chini kwamba Diamond yuko mbioni kwenda kuoa, na hii ni kutokana na kauli ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambapo amesema kwamba Diamond Platnumz ataoa mapema tu. Kwa hivyo watu wakae tayari kwa ajili ya kuweza kupokea huo ujio wa hiyo ndoa mpya. Lakini kitu cha kustajabisha ni kwamba mpaka sasa hivi japokuwa ndoa imeshakuwa announced, lakini hajajulikana ni nani hasa anayekwenda kuolewa na Diamond Platnumz, ukiachilia mbali amekuwa na maex mbalimbali ambao wamekuwa na wao pia wakijiwekea labda wanaweza kuja kuolewa, akiwemo mwanadada Hamisa Mobetto ambaye pia ni baby mama wa Diamond, akiwepo Zari, akiwemo Tanasha, lakini mpaka sasa bado hatujajua hasa ni nani atamuoa basi kati yao, ama kuna mtu mwingine tofauti kabisa na baby mamas wake atakwenda kumuoa, hilo halijawekwa wazi. Lakini kwa lugha nyepesi wanasema kwamba tayari kila kitu kiko sawa, yani process za kwenda kwa kina bibi harusi zimeshaanza na nini, lakini labda huenda akawa ameambiwa afunge kinywa chake na akae kimya, kwa sababu kama tunajua ama kama tunavyoelewa kwamba Diamond amekuwa akitangaza ndoa mara kwa mara, halafu mwisho wa siku hizo ndoa hazihappen. Kwa mfano aliyomtangazia Tanasha siku za hivi karibuni kwamba atamuoa mnamo katika siku za Valentine na zikaja kupita hakuna kilichotokea. Kwa hivyo hii huenda ikawa inahusisha vitu vingine vya ajabu ajabu, ndio maana wakati huu hapa hawajataka kuweka wazi. Wema Sepetu naye yuko mbioni kuolewa, lakini naye pia hatujui nani anayemuoa. Amekiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba tayari process zimeshaanza, na Diamond naye process zimeshaanza. Sasa tukiconnect dot hapa tunapata jibu ambalo kidogo linakuwa na utata, halina uhakika. Kwa hivyo wacha tuendelee kusubiri tujue kabisa, tupate uhakika Diamond Platnumz anakwenda kumuoa nani, Wema Isaac Sepetu pia anakwenda kumuoa nani. Lakini pia huaga haikosekanagi maneno chini chini, watu kuotea na nini. Kuna watu ambao wamejaribu kuotea na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz akamuoa mwanadada Zuchu, na wametoa facts mbalimbali na zinaonekana zikiwa na mashiko, kwa sababu Zuchu anaonekana ni wife material, Zuchu anaonekana mwenye heshima na adabu, ni kati ya watoto wenye hofu ya Mungu. Kwa hivyo Zuchu ameonekana kama ndio anamfaa Diamond, na vile walivyo karibu sasa hivi ndio inadhihirisha kabisa kwamba huenda Diamond Platnumz akamuoa Zuchu bana, kwa sababu hata hivyo hawana undugu na Khadija Kopa, yani Diamond hana undugu na Khadija Kopa. Kwa hivyo kumuoa Zuchu sio matusi, kwa sababu atakuwa amemuongezea pia heshima. Na kama tunavyojua bana, Zuchu ameshamaliza shule sasa hivi ameajiriwa na Diamond Platnumz, kwa hivyo hana utoto wowote. Kwa hiyo na hizi picha picha tunazoendelea kuziona katika mitandao ya kijamii, mara wameambatana huku, mara wameambatana kule, inaonyesha dhahiri shahiri kwamba hawa watu bwana wanaweza kuwa wapo katika uhusiano wa kimapenzi ambao pia unaweza ukaenda mbali zaidi na kuweza kuzaa ndoa. Kwa hivyo watu wamejaribu kutafsiri hivyo, lakini kuna wengine ambao wamejaribu kutafsiri tofauti, na kitu walichojaribu kutafsiri ni kwamba huenda ikawa Diamond anatumia huu upepo ambao yuko nao Zuchu kwa sasa hivi kwa ajili ya kuendelea kujiongezea nafasi ya kuwa juu zaidi. Kama tunavyojua bwana Diamond waga haachi kitu kipite hivi hivi, lazima tu atatumia hiyo fursa, na hapa unaweza ukaona jinsi gani Diamond Platnumz anavyotumia fursa hiyo ya kwa Zuchu hapo kuweza kujipatia kuongeza mashabiki, kuongeza na nini. Na kama unavyojua bana, sasa hivi duniani hapa ukiwa tuna namba ya watu wengi, yani watu wengi wakiwa wamekufollow katika kurasa zako za mitandao ya kijamii, basi tayari wewe umekuwa star. Na siku za juzi kati hapa Diamond amenukuliwa akisema kwamba anaposti matangazo kwa pesa. Kwa hivyo mpaka Diamond sasa analipisha watu ili aposti matangazo, aisee, hatari sana. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ana followers wengi, na kitu alichokisema ni kwamba Yeye anatumia pesa, anaweka bando, anatumia nguvu kubwa katika kuhakikisha watu wanaendelea kumfollow kwa wingi. Kwa hivyo hawezi kukupostia tangazo lako bure. Sasa hatukuelewa akiwa alikuwa na maana gani, ni tangazo la mtu yoyote au labda kwa ndugu zake tu. Lakini hapo pointi ambayo imekomelewa ni kusema kwamba anatumia nguvu nyingi ili aweze kupata followers wengi. Kwa hivyo kwa maana nyingine ama kwa tafsiri nyingine ni kwamba hawezi kuacha fursa impite hivi hivi, na moja kati ya fursa ambazo nazizungumzia hapa ni hiyo ya mwanadada Zuchu ambaye sasa hivi yuko na upepo wake bwana, huu ndo wakati wake. Kwa hivyo Mondi naye anatumia hiyo opportunity katika kuendeleza mambo yake hasa ya kibiashara, kimuziki, lakini pia hata akaunti zake za mitandao ya kijamii. Lakini za China Carpet pia zinasema kwamba katika ma ex mamas wote wa Diamond Platnumz, amini katika ma ex girlfriends wote na mababy mamas, hakuna hata mmoja ambaye yupo katika listi ama katika kutajwa tu kwamba huyu anaweza akawa mke wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo mpaka sasa hivi bado haijajulikana, japokuwa ameshajaribiwa kuoneshwa mtu mmoja. Sasa hizi zimevuja za China Carpet na hazijathibitishwa, lakini ameshaonekana dada mmoja akiwa anaambiwa kwamba yeye huenda akawa ndio wife wa Diamond Platnumz, wife to be huyo. Na bwana Diamond Platnumz watu wanaamini akioa huenda mambo yake fulani fulani hivi akakaa sawa, kwa sababu kama kufanya mambo ya ajabu ameshafanya sana, hata yeye mwenyewe amekiri hilo, mpaka kujibatiza jina la Asali ya Warembo sio kitu kidogo bwana. Kwa hivyo mpaka kufika hapo alipofika, kama ataoa basi itakuwa ni kitu kizuri sana, ni jambo jema kwake, lakini pia atajiondoa katika mikono ya shetani kufanya fanya dhambi na nini. Kwa hiyo watu wengi wamepongeza hiyo hatua ambayo amefikia Diamond Platnumz na wamemtakia kila la heri katika kuendelea kujipanga na maandalizi yake hayo ya harusi kama ambavyo wenyewe wametuahidi. Lakini pia huenda bwana ikawa anatumia upepo wa harusi za dada zake ili aweze kuongelewa. As I told you hapo mwanzo ni kwamba Diamond waga haachi fursa impite. Sasa huenda akawa anatumia upepo akina Esma na Queen Darleen kuolewa, na yeye akatia neno pale ili mradi tu wa Tanzania muendelee kumweka katika vinywa vyenu. Lakini Diamond Platnumz bado damu inachemka, bado kijana mdogo, kwa hivyo swala la kuoa kwa sasa hivi inakuwa kama hadithi hivi, kama mahusiano tu yanashindwa kudumu hata miaka mitatu, vipi katika swala zima la ndoa itakuwaje? Kwa hiyo watu wengine wamejaribu kusema kwamba hii huenda ikawa ni anatembelea kiki za dada zake ili mradi tu abaki katika midomo ya Watanzania, lakini wengine wakahisi huenda Zuchu, mtoto wa Khadija Omar Kopa, anatarajia kuingia mjengoni kama mama mwenye nyumba ama mama mjengo. Sasa swali la kujiuliza ni je, huyo mke mpya atawezana na familia ya Diamond Platnumz ambayo mara kadhaa imekuwa ikigombana na wakwe zake? Ama kama ni Zuchu, je, akishakuwa mama mjengo ataweza kuendana na kasi ya Wasafi hasa katika upande wa kifamilia? Basi yote hayo tuachie wenyewe, halafu tutakuja kuona huyo atakayeolewa ama huyo atakayekuja kuwekwa ndani ni kitu gani atakifanya ili kuhakikisha mzee baba anatulia. Manake Diamond Platnumz kiukweli amekuwa si mtu wa kutulia, ukweli lazima usemwe. Kwa hivyo labda akioa huenda akatulia na kuheshimu dini, kuheshimu ndoa pia. Kwa hivyo sisi tunamtakia kila la heri Diamond Platnumz katika uchaguzi wake wa mke mwema, na mambo mengine yaweze kuendelea pia. Asichague tu bora mke, achague mke bora. Nikutakie tu wakati mwema, bye bye.